Kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa nyumbani, hatimaye TP Mazembe anakufa. Kwako mchezo umetazama vipi?
Mchezo ulikuwa mzuri na kama ulivyoona timu nzuri lazima ipate matokeo mazuri. Kwa upande wetu sisi mchezo ulikuwa mzuri. Sisi yani hatuchezi mpira mwingi, sisi tunacheza mpira kidogo magoli mengi. Hivyo yani.
Watu wanasema kwamba TP Mazembe, sio wanasema, ndio ipo hivyo kihistoria kwamba TP Mazembe hajawahi kufungwa nyumbani. Yanga leo imebadilika nini mpaka kuweza kuvunja mwiko ambao ulikuwepo muda wote huo?
Ni timu kubwa. Sasa hivi Yanga unapoizungumzia unaizungumzia katika level nyingine tofauti na timu nyingine hizi ambazo zinajifanya ni kubwa, lakini kiukweli sio kubwa kama unapoizungumzia Young Africans. Yanga sio mara ya kwanza kuvunja miko. Yanga ishavunja miko mingi tu. Kwa hiyo huu kuvunja leo TP Mazembe kwetu ni jambo la kawaida, na TP Mazembe walikuja kwa kauli ya kujiamini sana kwamba wao wameizoea sana Tanzania. Leo tumeonyesha kwamba Tanzania hatutaki masiala na Young Africans mbele ya ahadi yoyote inayotolewa. Kakaangu, huwa ni Young Africans nyingine sio mlioizoea. Young Africans hata kama ukiahidi kwamba kila mchezaji akishinda leo anapata ndala. Yaani ndala tu ya shilingi 2000 au 3000. Utaiona Young Africans sembuse milioni 5, ile ndio Young Africans tunaoijua sisi. Mimi na imani ile ahadi ingetoka kabla ya mechi na Al Masry mngeona jambo lingine.
Tofauti ya Yanga hii na ile Yanga Tunisia ipo wapi?
Naona kwamba Yanga ya Tunisia ilienda kwanza kuangalia kama mchezo, lakini naona sasa kwamba kocha aliangalia mchezo akaona shida ilikuwa wapi, na leo ame improve makosa yake na ushindi umepatikana. Na huu ushindi leo ni mwanzo tu. Tunakwenda kufunga mechi zote na tunakwenda kupita katika hatua hii ya makundi, tunakwenda kuingia robo finali.
Kennedy Musonda, hebu muelezee kidogo.
We kaka, we mbona umemzungumzia mtu ambaye naweza kusema ni mwanaume.
Mtaa wa pili wanaumia kwanza, umesema Kennedy Musonda, maana goli la kwanza lilipoingia wanaumia huko.
Unajua kwamba walimzungumzia kwa mabaya sana kwamba akaunti yake ya magoli bado haijafunguka.
Mioyo yote lilipuka, hawakuamini macho.
Kumbe yule mwanaume ni mjanja sana, alikuwa anasubiria mashindano makubwa aonyeshe ukubwa wake. Hakutaka kuonyesha mashindano kwenye NBC, kwamba alisema kwamba yatakapokuja mashindano ya CAF nitaonyesha mimi ni Kennedy Musonda, na kaonyesha leo. Nadhani lile goli la Kideoni kabisa. Kakaangu, lile ni goli la Kideoni, afu bado hujalizungumzia goli la Mudathiri Yahya. Jamani, sisi Yanga kikweli tumebarikiwa. Ukisikia watu waliobarikiwa
Kama mimi binafsi moyo wangu lilipuka huko majirani, sijui ilikuwaje.
Kwa nini moyo ulilipuka?
Kwa sababu yani kwanza wamefanya vitu vikubwa ambavyo sijatarajia, mimi mwenyewe sijatarajia kama leo tutashinda goli 3. Nilijua tutashinda, lakini sio goli 3. Kwa sababu kwanza tuna wachezaji wakubwa. Tuna wachezaji wakubwa ambao tumewachukua kutoka timu ambayo kwao huko Kongo ndio inaongoza ligi. Tumechukua wachezaji kutoka huko. Kwa hiyo TP Mazembe si hawezi kutuzingua chochote.
Ulipotoka nyumbani kuja uwanjani ulitarajia matokeo yatakuwaje?
Nilitarajia Yanga ataondoka na pointi 3 kwa sababu milioni zile za mama tulizitaka.
Lakini kawaida Yanga ana kiwezo kumfunga TP Mazembe.
Kuwa na wasiwasi wowote, nilijua tunashinda. Wallahi Mwenyezi Mungu ananisikia. Tulijua tunaondoka na pointi 3 kabisa, kwa sababu sisi sio watu wa ahadi. Kuahidi watu tunaenda kuchukua vitu, sio kwa Mkapa angoke mtu, sijui afanyaje. Alojenga uwanja mwenyewe hayupo. Wewe usingoke vipi? Kwa mfano yani. Kwa mfano ngoke vipi?
Goli 3-1 unahisi waliteleza wapi mpaka kukubali zile goli 3?
Hamna cha kuteleza brother, ni uwezo tu. Yaani ufungwe na Raja Casablanca goli 3 useme umeteleza. Hamna cha kuteleza, uwezo wa timu. TP Mazembe hana uwezo kama Yanga walivyo na uwezo.
watu tuna Kennedy Musonda wao na Kibu Dennis. Ni vitu viwili tofauti yani. Yaani ni maji na mafuta.
Una striker Boko unategemea uje kumfunga Raja.
Eti striker Boko uje kumfunga Raja.
Kweli? Una akili?
Yaani labda sijui iweje.
Yaani unatoka nyumbani unakuja kujaza uwanja striker Boko. Hampo serious jamani.
Haupo serious.
Hampo
Tuongelee
Kuna kipindi walikuwa wanamfananisha John Baleke na Kennedy Musonda.
serious.
hayo ni matumizi mabaya ya lugha. Yaani unapoongelea matumizi mabaya ya lugha ni hapo kufananisha yani naweza kusema unafananisha maji na mafuta wakati hata rangi yake tu inakuonyesha kwamba hivi vitu ni tofauti.
Lakini Baleke na magoli mawili.
Hayatuhusu.
Kamfunga nani? Magoli mawili kamfunga nani? Kamfunga nani magoli mawili?
Mnaiona Yanga kusonga mbele katika hatua hizi za mbeleni?
Sisi sio tunasonga hadi nusu finali.
Kwa Yanga hii
Tunatinga.
Hii unaoiona hapa.
ya kumfunga Mazembe ambaye ni mboko.
Nasema hivi nifuate tusipoingia nusu finali.
Huyo Bamako huko aliko ajiandae.
Tumeteleza tu mechi ya kwanza. Na wewe mwenyewe umeona kipindi cha kwanza tulivyocheza mpaka kinaisha na kipindi cha pili. Tumejua wapi tumekosea tukaja kurekebisha. Hii Yanga ni ya moto brother.
Mashabiki wa Simba wanasema kwamba kama angekutana na Mazembe angempiga hata 10 kwa Mazembe hii.
Nakwambia hivi, hao Simba wenyewe ambao wana morali za amshamsha za mashabiki, hawana kikosi chochote bora. Hawana kikosi chochote bora. Sema wana zile morali za mashabiki wao kuwapa nguvu, kujifanya wao ndo wao, lakini hamna chochote.
Lakini Simba ndio klabu ambayo haijafungwa tangu mwaka 2003 michuano ya kimataifa.
Hamna chochote.
Walifungwa jana tu.
Kufungwa ndo nini brother? Mimi tangu nashabikia mpira, Yanga hajawahi kufungwa hapo kwa Mkapa goli 3. 3 bila kututia aibu. Unatuambia kufunga ndo nini? Kufunga watu ushafungwa jana.
Alafu
Yanga ndo timu kubwa Bongo.
blaza, hiyo Raja Casablanca unaizungumzia wewe jana, Sio kama Yanga hajawahi kukutana nayo. Yanga mwaka 98 anakutana na Raja Casablanca, alitoka naye sare ya goli 3-3. Kwa hiyo hakuna cha ajabu. Yaani hakuna ni timu ambayo labda useme imemteteresha Simba, Yanga ambayo imewahi kumteteresha sana. Kwa hiyo Raja sisi kwetu hata angekuja bado wa kawaida, ndio ujue kwamba Yanga ni timu kubwa. Na hiyo ilikuwa mwaka 98, hapo hatuna kina Mahela, hatuna kina Aziz Ki. Jiulize, huyo Raja Casablanca angekuja jana au angekuja leo anakutana na Young Africans angetoka? Kama mwaka 98 tulitoka naye sare ya 3-3. Unanielewa? Sare ya 3-3. Sembusi wao wamefunga 3-0. Hawana neno la kututisha sisi bado. Yaani watafute bado.
Milioni 15.
Waendelee kutafuta. Tuna milioni 15 ya mama, tuna milioni moja moja ya mbunge.
Milioni 15.
Jumla tuna milioni 18, hiyo iliwekwa kwenye historia. Afu bado tuna milioni 300 ya bwana mkubwa GSM Gharib Said Mohamed.
Nikurudishe nyuma kidogo, Yanga ilipigwa 6 na Raja Casablanca mwaka na 76.
Hiyo ilikuwa enzi hizo. Tuongelee kutoka hapo 90 kuja hivi.
Mbona umesema 98?
Nimeongelea 98 kuja huku. Wewe umeongelea 2003, ungerudia huko nyuma afu ungeona historia ya Simba kwamba ilikuwaje.
Na mimi nimekupa historia kwamba imeshawahi kupigwa 6 Yanga na Casablanca
Mwaka gani?
Enzi hizo.
mwaka 76.
Wewe umezaliwa?
Wewe umezaliwa 98, mimi nilikuwepo.
Mbona kaniambia mwaka 98?
Ana yeye 98 ana miaka mingapi?
Bila la somo la historia mashuleni tusingekuwa na somo la historia.
Mimi sitaki historia 98, mimi na miaka 3.
Ah, brother, usinielezee mpira ambao mimi sijauona.
Sina habari za 98 mimi.
Mimi nakuelezea mpira nilioona.
98 ndo nini?
98 nilikuwepo.
Bila ya historia shuleni tusingekuwa na somo la historia.
Mimi ndo ninaongelea kitu nilichokiona. Umenielewa? Huwezi ukaniforce nikuelezee vita maji maji wakati sijakuwepo.
Asante.
Asante na.
Shinda milioni, mmegewa leo milioni 15.
Ndio.
Jaribu kuchukua japo milioni 1, mpelekee mchezaji mmoja wote wa Simba ambaye jana kayafanya makubwa kwenye ile mechi.
Ndio. Aishi Manula.
Kwa kipi alichokifanya jana?
Aishi Manula kacheza kapotea nyingi lakini kaokoa kidogo nyingi. Sasa hii milioni 1 afiki katika pale Simba utampa nani aliyefanya vizuri? Hakuna hata mmoja. Sakho nilichomuona yeye jana ni kupaka rangi nywele tu basi. Umeona hicho ndo alichofanya Sakho. Wewe mtu wa huko unataka kufanya kuwafanya kama kina Kisinda natural yao. Lakini Sakho kacheza ovyo, Chama kacheza ovyo, Saido kacheza ovyo. Huyo alokuambia wife hapa yule nani sawa dogo kacheza vibaya. Umeona kocha jana alishindwa tu kumtoa Sakho, kumtoa nani Chama na Saido kwa sababu ameogopa pressure za mashabiki. Lakini kwa ufupi timu nzima jana ya Simba imecheza vibaya. Labda ile timu, labda kwa sababu timu ya Simba inabadilishiwa sana makocha. Katika msimu huu tu wamebadilisha makocha watatu. Ukiondoa ule Zolan unakuja Mgunda, unakuja huyu kocha sasa hivi. Huu ni msimu mmoja. Sijakuhesabia misimu yote. Simba watulii na kocha mmoja. Labda sijui hilo. Mimi niko kama mimi mtu mwingine. Ile milioni 1 yangu ndo ningempa Manula, chukua kale kanyu kanunue unachokitaka, lakini ningewashauri watu wa Simba, hebu tutulie na kocha mmoja. Ningewaambia huyu Mgunda amalize ligi, alafu ndo tujue. Lakini katikati ya Mgunda unakuja kwa performance hii. Zolan kaja una performance hii. Kaja huyu sasa hivi huyu Mr Bean una performance hii. Kwa hiyo unaharibu timu. Iache timu na kocha mmoja. Lakini kutokana na mimi dai Yanga Afrika sana, siwezi kuwapa mambo mengi ambayo Simba ameteleza. Nitawapa maneno yangu, nitawajenga sana. Ila mimi ninachosema kwamba Nabi is number 1 Tanzania.
Sawa, tumalize na hii. Wape neno moja mashabiki hasa wa Simba ambao walikuwa wanaamini ya kwamba baada ya wao jana kuchezea na nyinyi leo mkichezea.
Wale mashabiki ambao wanaojua kwamba Yanga leo atafungwa waje kutuzomea, wale sio mashabiki, wale ni wanafiki. Mshabiki muona wife alikuwa anacheza. Yaani nimeona kama mashabiki watatu, sio Simba wote. Unajua kuna Simba vielele na Simba wengine watulivu. Kuna baadhi ya watu wa Simba wanapenda football na walikuja kunipa eko kwamba bwana mmecheza vizuri. Kwa hiyo hata mimi jana nilikuwa nashangilia Simba, lakini imetokea bahati mbaya na sijaongea katika media hata neno baya kwa Zodoa Simba. Nikasema ah, jana nifunike kombe mwanadamu wapita, japo amecheza vibaya. Lakini kwamba hii Yanga sasa hivi ni timu kubwa, ina wachezaji quality ile ilikuwa inatakiwa. Aziz Ki kuja hapa Dar es Salaam sio mchezo, alitakiwa ni timu nyingi, mwenzie yuko Ulaya huko. Lakini kaja hapa sio mchezo, ila nyingi zimetokea. Kwa hiyo angalia, hakuna Faisal leo, hakuna Morrison leo. Aziz Ki alitokea benchi. Yanga imeshinda. Asante.
Kila la heri, fly endelee.
Asante. Asante.